Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati huu mzuri sana huu unakwenda kuzungumza na the bilingual beast, mnyama wa lugha Kikuria Kipande.
So sana.
Anatoka Mara huyu, kanda maalum. Kwa hiyo bilingual beast kwa maana ya Kiswahili na Kiingereza kwenye mziki wake.
Oh yeah.
WAKAZI, Swaga Bovu, Beberu, aka ingine mpya ambayo labda tuifahamu.
Wow, Wanyakyusa wanaita Wambombo. Kule kwetu wa Meremo.
Okay.
Ila ndio hivyo.
Wewe ni Mnyakyusa kabila, no sorry, nini, kutoka Mara, kabila gani?
Amna. Mtu wa Mara.
Sio Mkuria lakini.
Mimi sio Mkuria kabisa, mimi ni Msizaki mo.
Yeah.
Msizaki.
Msizaki ni Bunda hiyo.
Bunda hiyo, Bunda.
Okay.
Wazazi wangu mimi natoka Bunda.
Oh, interesting.
Ila mamangu anatokea Unyari ambaye na yeye sio Msizaki wala Mzanaki, yeye ni Ikizu. Ingawa lugha ni hiyo hiyo.
Yeah.
It's the same language.
Okay. Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa.
Harakati vipi? Uko busy sana. Nini kinaendelea?
Ah man.
Midahalo na nini? Mzee ni mtoa hoja mzuri sana. Napenda sana kukusikiliza.
Yeah.
Unajenga hoja katika vitu vingi tu mbalimbali. Sio tu kwenye masuala ya burudani. Uko akili yako imesambaa sana.
Yeah, unajua nilifundishwa kuwa na general knowledge, yani kwamba jitahidi kujifunza mambo mengi mbalimbali alafu uwe na general knowledge ya vitu, sababu sometimes academically vile vitu vinaweza vikakusogeza ndio kitaaluma, lakini ukiwa na general knowledge ya mambo mengi you can get by.
Yeah.
Na vile vile una general knowledge ni dalili au sign ya kuonyesha kwamba una exposure. Sababu kuna vitu vingine ambavyo unajifunza bila kuwa umesomea shule, ni kwa kuvi experience, kwa kupita sehemu mbalimbali, kuongea na watu, kuwa msikivu.
Okay.
Na vile vile tunapojenga hoja ndio tunapanua wigo, na vile vile tunapata nafasi ya kuja na hoja moja ya msingi of way forward. Kwa hiyo kukua kimaendeleo, kusogea kunatokana na hoja mbalimbali zinazojengwa ambazo zinakuja kutupa njia sahihi.
Okay. Well, hivi karibuni umekuwa ukienda sana Marekani. Niambie hapa kwamba very soon pia una kula flight unarudi States.
Yeah.
Nini hasa unataka kurudi kabisa kama zamani ama vipi?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ujue mimi nilisomaga kule, nilibahatika kusoma kule, alafu nikafanya kazi kule, and then nikawa na maisha kule. So nilijenga ukaribu na watu wengi sana wa Tanzania, wa Afrika, wa Marekani wenyewe.
Yeah.
And then nilianza kufanya muziki nikaanzia kule. So wakati nafanya muziki kule, nikienda natoa mixtapes kule online na nini. So nikapata following kubwa, nikaanza kuwa na tour nikiwa kule, nafanya show hizi nikiwa kule. Lakini sasa baadaye nika reach ceiling ambayo lazima nirudi Afrika ili kuweza kuwa msanii mkubwa zaidi. So by the time nafunga vilago na kuja huku, ni huku nako kukawa watu waisha develop vya kutosha, wanataka kutoka international. Lakini sasa mimi nikawa na kimbembe cha kujulikana local, sababu kipindi natoa mixes ma online, nilipofika huku nikakuta kuna watu wengi hazijawafikia. Yaani watu wa mjini ndio wananijua.
Yeah.
So ikanilazimisha nikaendelea kukumbuka mixtape ya tatu ilikuwa inaitwa Welcome to Heartbreak, kwamba nilikuwa na break heart kwamba kuanzia sasa mwisho wa mixtape. Lakini sasa hivi nina mixtapes sijui 8. Sababu ilibidi nije huku nianze kutoa mixtapes za huku, sijui Life from Stakishari, Utatu Mtakatifu, sijui Mtikila, sijui The Massacre, zote hizo zikaja zikatoka baadaye kwa sababu nikasema kuna haja ya kupenetrate soko locally.
Okay.
Sasa wakati watu wanaenda international, mimi nikajaribu kwenda local. Sasa imefika kipindi sasa hivi, Mwenyezi Mungu nashukuru, baada ya album Eximani, EP ya Abacus na the mixtapes na kujiinvolve, kupata nafasi za uongozi, si kuna tuma, si kuna shirikisho, yani vitu vyote hivyo.
Yeah.
Yani ukisema WAKAZI sio jina geni, unaona. Na hadi imefika kipindi sana now I mentor artist, unaona, na kuwapa ushauri. Yani kuna Temai Nation tumeiasisi, unaona, kuna watu Temai Nation sasa hivi wanajitegemea wakubwa kabisa, kina Max, kina Pablo, kina Yeyo.
Yeah.
So now inaonyesha kwamba okay, maybe it's time kurudi hiyo international as well. Kwa hiyo sasa 2021 baada ya kutoa ile album ya Live from Sauti za Busara, nikasema ngoja niende US nijaribu kureconnect na watu wa kule ili niweze kurudi sana mimi hiyo international. Watu walikuwa, mimi nilianzia international, so maybe nijaribu kureconnect na watu nirudi. Kwa sasa hapa sasa hivi ninachokifanya ni kwamba of course kule mimi bado nina ndugu, alafu nakuja hebu kuangalia opportunities za uwekezaji, alafu at the same time kureconnect na watu wa zamani, alafu na watu wapya, tujue tunafanyaje hii between kutumia hiyo advantage ambayo ninayo kujisogeza kwenye tasnia na mengineyo.
Uliporudi kwa mara ya kwanza, baada ya kukaa muda mrefu sana Tanzania, States, Ukajihisi ni mgeni kule?
Yes. Oh yeah.
Ah.
Oh yeah. Ah, nikuta vitu vimebadilika. Unajua, kumbuka mfano masuala ya Uber. Unaona, mimi nilivyoondoka kule yalikuwa hapo. Kwa Uber mimi nimeanza kujulia huko.
Yeah.
Yaani nilifika kule Marekani mimi niko Bongo. Kwa hiyo nimefika kule hata ulipaji wa Uber na tudili na cash. Ni kwamba kama una credit card uiti Uber.
Yeah.
Unaona vitu kama hivyo. Hii hata plastics kwamba siku hizi unagusisha tu credit card hivi, uhitaji siku swipe sijui nini. Yaani kuna vitu vingi sana vilikuwa vimebadilika ambavyo sasa I had to get accustomed to back.
Yaani kimsingi ukawa mshamba kidogo.
Yeah, of course, obviously. Yani kwa mshamba kidogo, lakini sasa nimesha catch up saizi.
Yeah, man. Yeah, man.
Yaani maana nimesha kaa muda kidogo saizi.
Okay.
So sasa hivi nisha catch up, lakini kuna vitu vile hapo okay, hivi hivi, okay. So unaona okay.
Yeah.
Kweli hawa wameendelea dunia kwanza. Yaani nadhani siku hizi kwa kule ukiondoka mwaka, mwaka na nusu ukirudi ni issue nyingine. Yeah.
So bado base ni Chicago au?
Okay, so me Chicago always gonna be home because everything nimesoma pale, makazi na nini na washikaji wengi, lakini vile vile baadhi ya ndugu zangu walihamia Houston.
Aha. Yeah.
Kwa sasa siku hizi kwa sababu na baridi sijazoea sana, maana Chicago kuna baridi usichezee. Ah, hatari.
Ah.
Unaona hata majira ya joto kuna baridi. So nakuwa napendelea kukaa Houston saa hizi zaidi kwa sababu of course community ya Tanzania ni kubwa zaidi, alafu na hali ya hewa zaidi inaendana na huku kulikoni ungekaa kule juu.
Yeah.
Lakini so still I do back and forth kwa sababu ni reconnecting.
Okay.
So I'm like unanikuta Chicago na nikuta huku. Bado ambao sijaenda ni East Coast ambao na ndugu pia, lakini sijaenda ma Maryland mawapi, na washikaji zangu wengi wako kule.
Okay.
Kwa huko ndo bado sijaenda, lakini I've been to California and then sababu watu wangu wengi wamehamahama sehemu nyingi, so huyu anakuambia njoo nitembelee huku tuangalie fursa zake, huyu anasema hiki, huyu anafanya hiki, so mostly Houston, lakini vitambulisho vyangu bado ni vya Chicago. So nilivyorudi everything nimerenew, leseni ya gari, sijui kitambulisho, ID, vyote vya Chicago.
Okay.
Yeah.
So Houston kuna watu wa East Africa walisema Tanzania wengi sana.
Oh yeah.
Why?
Texas nzima. Nadhani ya hali ya hewa. Ujue, okay, ngoja nikwambie asili ya watu kina nani wako wapi kwa sababu gani.
Yeah.
Zamani watu wengi walikuwa wanakuja huku, watu wengi walikuwa hawaendi Ulaya, Waafrika wote. Waafrika ambao unakuta wako Ulaya ni wale wa kibalozi. Balozi nyingi zipo Maryland, Washington DC, Virginia.
Ah, okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wa Afrika wako huko. Sasa that goes that, baada ya hapo watu wanaanza kuja kusoma na wapi. Sasa unavyotaka kuja kusoma, kwa mfano watu wengi walikuja miaka ya 90 mwanzoni. Unaenda sehemu ambayo iko popular. Miaka 90 mwanzoni Michael Jordan was very popular. Kwa unakuta Chicago Bulls is popular. Kwa mtu ukitaka kutafuta chuo Marekani, Chicago Michael Jordan. Kwa watu wengi wanaenda Chicago.
Ah, yeah. Yeah.
Kwa watu wengi unakuta wameenda kwenye miji ambayo iko popular, New York, Chicago, LA, umeelewa? Haya, kukiondoa wale wa kibalozi wa DC. Then inakuja wale ambao sasa walikuwa wanataka kutoka Bongo kwa namna yoyote ile. Kwa wanatafuta chuo cha bei rahisi kabisa, sepe. Kwa wao unakuta wameenda kwenye miji ile sijui Iowa, Des Moines, sijui Minnesota, sijui Ohio, ambao
Kuna mwana ayo naona kuna watu wengi sana kutoka huko wa DRC nini.
yes, kwa sababu ilikuwa rahisi kupata chuo, alafu bei rahisi chuo yenyewe, kwa sababu miji midogo ni nini, kwa hiyo vyuo viko bei rahisi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ili mradi upate tu shule huko Amerika, haijalishi ukubwa mji, watu wanaenda hiyo miji midogo, Kansas, sio Ohio, Iowa, sio.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wakaenda huko. So baada ya kuwa mmeshaenda huko kote, mmeishi, mmesoma, wengine mmeingia kitaani, beba box, mfanya kila kitu. Sasa inaanza kutafuta comfort. Ushaanza kuishi kwa Marekani, unatafuta comfort. Kwa comfort unaangalia wenzako wako wapi. Unaona, au mji gani una happen. Kwa mfano Atlanta, kwa Wamarekani weusi una kipindi Atlanta tumekaa ndio center ya happy ya pipi lote.
Ah.
Kwa watu wakaanza kuhamia Atlanta. And then watu wakaanza kuhamia kwenye majimbo ambayo hali ya hewa sio ya kibaridi sana. Kwa hiyo Texas, Arizona, ma Phoenix huko. Umeelewa? The southern states za huko ambazo zina happen lakini ziko southern. So ndo hapo watu sasa wakaanza kuwa wana migrate kutoka Ohio, kutoka Chicago, kutoka Maryland wanakuja Texas, ambao wengine wako Dallas, wengine wako Houston, unaona miji kama hiyo.
Yeah.
Sasa wengine Austin. Sasa unakuta kwa mfano Dallas, unaweza kukuta kwa mfano akatangulia mtu mmoja, afu akamwambia mwingine, kwa hiyo inakuwa sasa trend baadaye. Kwa watu wanafuata hao kwa sababu ya hiyo trend. Kwa hiyo unakuta kwa mfano Houston na Houston, kwa mfano Dallas kuna Wakenya wengi, Houston kuna Wabongo wengi. For some reason Ingawa kote kote kuna Wabongo na Wakenya, lakini huku Wakenya wamezidi zaidi kuliko na hata ukiangalia show za Tanzania za Dallas nyingi zinakuwa wamejaa Wakenya.
Ah. Yeah.
Lakini Houston ukiamua unaweza ukajaza kwa Wabongo tu kwa sababu na wenyewe Wabongo wako wengi.
Ah.
Yes.
Okay.
So that's how usually inavyotokea. Yaani kuna vitu vili trigger zamani, alafu baada ya hapo ile comfort ndio inakusababisha uende sasa unapotaka.
Na Minnesota nasikia watu wengi pia.
Sana kuna Wasomali wengi. Yaani hadi polisi unaweza kukutana na polisi Msomali.
Yeah, Somali nisikia Somali. Yeah, kwa Somali imekuwaje wako wengi kule tena?
Wasomali kwa sababu kuna kipindi ile ya mashida yao pengine kina Mohamed Farah Aidid na nini nini, watu wakapata asylum.
Yeah.
Sasa wengi walifikia kule. So unajua ile mkipelekwa mkapewa ile ukimbizi, mnatengenezewa mazingira.
Okay.
So wengi walitengenezewa mazingira ya namna ile. Sasa na Ohio kuna Wazanzibari wengi kupikia Zanzibar kutoka matatizo fulani miaka 90 mwanzoni, kuna Wazanzibari walipelekwa kule kule wengi.
Ah. Wazenje. Ah, okay.
Yes.
Ni mji gani ambao kwa mfano kama mtu Unataka kwenda kutafuta maisha ukaanzie Marekani?
Mwanangu, Marekani, life is what you make it, man. Kwa sababu ujue maisha unatafutaje? Maisha ni kuwa na malengo yako, alafu pale unapopata kipato uweze kuhakikisha kwamba chochote unachokifanya kunachokiweka akiba kiwepo.
Yeah.
Yani akiba ndo kila kitu, sio unatengeneza kiasi gani, bali kiasi gani kinabaki kama akiba. Kwa hiyo sasa, yes, kuna majimbo ambayo ni magumu kwa sababu labda cost of living iko juu na nini, lakini majimbo ambayo cost of living iko juu na ujira wenyewe uko juu pia. Yani kuna sehemu kwa mfano kulipa dola 20 kwa saa ni big deal, unaona, lakini kulipa dola 20 kwa saa kwa sehemu kama Seattle, San Francisco is nothing, kwa sababu unakuta nyumba yenyewe unalipa dola 1800. Kwa hiyo inamaanisha McDonald's, sehemu ya kuuza baga, unaweza kulipa dola 20.
I see.
Kwa sababu ukiangalia kuziuza baga wa dola 20 alafu nyumba 1700, huwezi kukaa kwenye nyumba ya 100. So it just depends na wewe na lifestyle yako umeichagua iko vipi.
Unajua umeongea burgers, kwenye mistari mingi ya wana hip hop, kazi inayodharaulika kabisa ni kuflip burgers.
Yeah. Flip burgers, yes. Hey, yeah, sababu inaboa, unahudumia watu mieyusho, hey, inaboa. Yeah, kwa hiyo it's like unachosave ndo kina determine nani yako.
Yeah.
So mara nyingi sehemu mtu kwa mfano anatoka nchi za kwetu huko Afrika, me I would suggest either enda sehemu ambayo community ya watu wako ipo, kwa sababu bwana matatizo yanaweza kutokea any moment. Ukiwa sehemu ambayo community ya watu wako ipo, kupata msaada ni rahisi.
Okay.
Lakini sasa ukienda sehemu kuna watu wako lakini ujichanganye nao, na yenyewe bado ni disadvantage. So how you gonna make your life?
Yeah.
Unajichanganya na watu wapya. Kuna watu wengine wanatoka Afrika wanaenda America, alafu wanakaa wenyewe na watu wao. Kwa hiyo nyumbani siku nzima wanaongea Kiswahili, wakienda wanachagua zile kazi ambazo huhitaji kuinteract na watu wengine. Kwa hiyo yuko kimya tu anapiga kazi nyumbani anaongea Kiswahili. Anaanza karudi hapa mtu baada ya miaka 25 hata Kiingereza sentence mbili haweki sawa. So it's like jichanganye na watu, kuwa open minded about things, alafu hakikisha kama umeiona kule unaenda kutafuta maisha kwamba kusave na ukumbuke na nyumbani, basi usiende kuishi kule kama kwa kujisahau, kwa sababu kule anasa zote zipo, starehe zote zipo. So ukianza ku keep up na lifestyle ya kule inakupoteza.
Kuna majiji mawili ambayo sijawahi kuongea na mtu akaniambia maana niko huku Miami na Las Vegas. Kwa nini?
Mimi na mtu yuko Miami, na hata Mike Toretto wa Tema Nation amesoma Las Vegas.
Okay. Oh.
Ni hivyo sana kuja lifestyle ya hiyo miji.
Okay.
Kwa sababu Las Vegas ni mji wa starehe sana. Miami yenyewe na starehe na is very expensive unless ukae kule Miami Dade, kwa sababu miji nayo ina kuna vitu vyake mpaka ukiwepo ndo utaelewa tofauti.
Oh. Oh yeah.
Unaona kwamba kuna Miami Beach, kuna Dade County na nini mambo hayo. So South Beach unaona. Kwa hiyo kuna maeneo fulani ambayo yani ugusi kabisa kama LA. Kuna watu wako LA, Long Beach, wapo si Compton, wapo si Crenshaw, lakini vile vile hapo hapo kuna Beverly Hills.
Yeah.
Unaona hapo hapo kuna Calabasas, sijui kuna The Valley ambapo middle class watu unakuta. Yani kwa mfano The Valley kukaa, lakini kwa mfano Stanboy anakaa The Valley. Stanboy. Unaona?
Oh.
Nani Beverly Hills inapangana na Brentwood. Brentwood nyumba ya Kamala Harris hii hapa, nyumba ya kwanza ya pili kwa Chindo.
Wewe.
Yeah. Brentwood yani ni Beverly Hills, Brentwood hapa na hapa. Unaona, so it's like ni rich neighborhoods.
Yeah.
Unaona, so it's like unaweza ukawa huko LA lakini hayo ni maeneo ambayo kama Masaki hivi manini ya namna hiyo ambapo watu wengi matajiri wanakaa.
Yeah.
So it's like kwa mfano Chindo lives there. Unaona?
Karibu na Kamala Harris.
Yes. Yeah. That experience.
Unafikaje? Ile neighborhood ikoje?
Babu ni midude tu ya hatari, mijumba ya hatari. I remember that first time I went na Kamala was around and alikuwa amekuja kwa ajili ya Christmas, so it's like kupita pale ma Secret Service wale manini ma FBI kibao, so it's like hey, no, so it was a great experience.
Okay. Yeah. Okay, Marekani. So sasa hivi tuongee kuhusu muziki sasa.
Yeah.
Mabadiliko yakoje? Tumeona kwamba at least kuna penetration ya muziki wa Kiafrika hasa kwenye locals wa Marekani wenyewe kabisa. Kwa experience yako mwenyewe, hali ikoje?
Hali, first of all, kwanza diaspora imekuwa kubwa sana, Waafrika wako wengi zaidi kule, unaona, that's first.
Yeah.
Alafu na kuna businesses za Kiafrika, so zina sustain kwa kucheza products zinazotoka Afrika directly au hata wale locally wa kule.
Ah, yeah.
And then kweli kuna local radio za America, muziki wa Afrika sasa hivi umepenetrate, hususan na Afrobeat.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo nyingi za Afrobeat zinafanya poa sana, na tunaona hata ma concerts saizi watu wakija kule, wasanii wakubwa wa Afrika wakija wanafanya kwenye venue kubwa zile kama ambavyo Justin Bieber atafanya, Usher atafanya, sijui Future atafanya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi sio tu wa Afrika wanaokuja, bali hata wa Marekani wenyewe wanakuja kwenye show za Afrika because the music, inasikia kwenye radio, the interviews wanafanya kwenye media kubwa, so tumepenetrate kwa namna moja nyingine. Lakini sasa kwa sisi watu wa East Africa bado kidogo, we are Instagram famous.
Yeah.
Instagram famous.
We are Instagram famous. Yani kwa mfano kuna watu wengi wanawajua wasanii wetu wa Bongo wakubwa because sisi wa Bongo Instagram tumekamata.
Yeah.
Yani hamna atakayejifanya hata kama hujui mziki wako, lakini vurugu lako la Instagram kisha liona.
Analijua.
Sasa nadhani tunachohitaji kufanya ni either tuingie hivyo, tupite na Afrobeat, tuzame nayo, alafu tuongeze tu ile involvement yetu ya kupush kwenye local media na TV, radio, interview stuff na kufanya more collaborations na hao ambao wao waisha penetrate, or tuje na sisi na sound yetu ambayo itasimama yenyewe kama yenyewe, tuipush kwa kutumia watu wetu hawa hawa, alafu tujaribu kupenetrate na sound hiyo mpya. Sasa I don't know, it's easier to kuingia kwa Afrobeat because they don't even know the difference. Na siku hizi hata Afrobeat imekuwa fusion music. Yaani siku hizi muziki ambao unafanya vizuri unakuta kuna a little bit of amapiano, a little bit of Afrobeat, a little bit of whatever pop or techno on top of it, ndio nyimbo ambazo naona zinafanya vizuri.
Yeah. Kweli.
Hata kwa mfano sound ya kwa mfano ya Mbosso, EP ya Mbosso ile, it's not really amapiano, it's not really Afrobeats, it's not really muziki wa mwambao au unavyofanya Mario.
Kan. Ama anachofanya Mario.
Tena Mario sasa kwa mfano yeye alikuwa anafanya, anachukua Afrobeat na singeli.
Yeah. Yeah.
At first alikuwa afanya amapiano. Ile sound ya kuweka singeli na Afrobeat ilikuwa inamsababisha alikuwa anaonekana very unique.
Yes.
And then now kuna kama piano kamekuja on top of it. So those type of fusion zinausogeza sana mziki going forward. Na umeona hata Louis, ule wimbo wake alifanya na nani, Salema, those kind of stuff vinaweza vikaenda mbele.
Selema, Popo.
You have to know how to push extra and then kuzitumia hizi tools vizuri. Yani nakumbuka siku moja nilikuwa namwambia Ludiva, Ludiva yuko Instagram, yuko TikTok, anafanya zile trends za watu wengine. Nikamwambia sikiza, why don't you sit down with your team? Unaona? And I was part of our team then, to come up na kitu ambacho kitatrendisha wimbo wetu wenyewe.
Yeah.
Unaona, kwa sababu those are the tools right now. Kwa mfano unaona wimbo wa Harmonize una over 400 million single again, stuff like that.
Single again, yeah.
And we could sit down na watu wa marketing wazuri ambao very creative, tukafanya nyimbo zetu zikasogea kwa namna ile. Ikishasogea TikTok, they will look for it on YouTube, they will look for it kwenye Spotify, they will look for it kwenye Apple Music, Deezer na Tidal and everywhere. So those are the kind of moves tunatakiwa tufanye, because sio rahisi kwenda Tidal kama ambavyo sio rahisi kupata so called hit song, lakini we should make the effort kutumia hizo tools, kwa sababu zinaweza zikakusogeza.
Yeah.
Kama hazitakusogeza kupata deal, zitakusogeza kupata viewership na downloads na hela somehow na popularity kwenye maeneo ambayo pengine mara ya kwanza usingekuwa very popular.
Okay. Tuongee kuhusiana na potential ya wasanii wetu nyumbani kufanya hivyo ambavyo wa Nigeria wanafanya, kwa sababu ni tamanio letu vile vile, tunaumia sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa muda mrefu wale ambao tumekuwa tukiwaona ambao labda wanaweza wakatufikisha huko ni wale wale DIAMOND Platnumz, namba moja ambaye yuko kule, alafu labda tunaanza kufikiria mtu kama Harmonize, Rayvanny, unaona,
Wale wale. Rayvanny, Harmonize, Alikiba, Nandy, Zuchu,
Zuchu, unaona wale wale top 10 ya ni ile ile.
ile ile almost.
Okay. Kwa ukweli kabisa katika hiyo list hiyo inaweza ikatufikisha huko kweli?
Yeah, tunaweza.
Yeah.
Hey, tunaweza tukafika because it's like, come on man, Tiwa Savage right now, she's like what, 42, 43, 42, yeah, lakini amekuja kusainiwa juzi tu hapa na Roc Nation na nini, na thamani ya katalogi yako you can never take it for granted.
Umri yeah, mkubwa yule.
Yani unajua watu wengi hawafahamu katalogi yako ni mtaji mkubwa sana. Sasa hao wasanii wetu wakubwa sisi wana catalog na wana fellowship na wana viewership.
Yeah.
So huo ni mtaji wa kwanza. Mi nadhani kinachotakiwa kifanyike ni zile marketing teams ambazo ziko more exposed na international. Yani usiwe na manager tu hapa, uwe na manager, uwe una booking agency, uwe una manager wa nje, uwe una publicist wa nje ambao utakuwa una push agenda yako kule. Kwa sababu ukiwa mpo hapa tu, kule nani ana push?
Yeah.
Yani you have to have a person ambaye, mimi nakumbuka kuna wakati fulani, yani Ommy Dimpoz, mimi niko na Ommy Dimpoz, tunafanya fanya mishamishi nini, tunapiga story Master Bay wapi, and then baada hapo mwanangu poa hapa tunaachana kila kitu. Mimi niko nakaa pale Maisha Club kwa nyuma tulivyo bei. Kwa hiyo sometimes nafika home sina usingizi, nasema ngoja niende zangu Maisha Club. Nafika Maisha Club kula lake naona mtu ana kikoti hivi Mubenga. Yuko anamsumbua DJ acheze nyimbo za Ommy Dimpoz yani vibaya. Na kinywaji anapiga siasa na watu, anasumbua. Unajua kusumbua?
Yeah.
Sasa imagine hii Dimpo kalala.
Lakini Mubenga anapambana. Nikasema da, huyu mwana.
Yeah.
You know ne? Sasa it's like acha kuwa na mtu anakupambania hivyo umelala hapa Bongo. Huyu na mtu kama huyu anapambana Houston, anampigia mtu wake anapambana Detroit, mtu anapambana LA, Atlanta. Unaona? Au ufanye tu New York, Atlanta, Houston, Chicago, LA. Yani wanapambana. And then at the same time una mtu yuko London, una mtu yuko Lagos, una mtu yuko South Africa, una mtu yuko Nairobi. Unajua usifanye mchezo.
Yeah.
Sasa those couple type of visions tunatakiwa tuwe nazo. Na wasanii wetu wadogo hawana hiyo budget, hawana hizo network na connections. Sasa hao uliotaja wakubwa, they can easily get it and they actually do have the network na nini.
Yeah.
Yani kwa mfano huwezi kuniambia Harmonize anaweza kukosa mtu Houston na kukosa mtu Detroit au akamkosa mtu Chicago. Umeelewa? So wasanii wakubwa wana nafasi because the resources are there. Alafu na vile vile kuongeza quality ya muziki. Unaona? Yaani angalia mimi kwa mfano sometimes hata kama sina wasikilizaji wengi wanaomfuatilia, lakini mimi nahakikisha mtu amepiga saxophone imemixiwa, yani tunahangaika kumix wimbo wiki mbili, wimbo mmoja.
Yeah.
Mbona Beberu haitoki? Nataka ikitoka ikisikilizwa na mtu asema kweli huu muziki. Unaona? Sasa na wasanii wetu nao waweze kuwa hizo qualities nao wanazizingatia. Sio tu imadi kawimbo kachi mmeweka tu nini ile compressor, sauti inalia kwa nguvu na ndio tumemaliza production.
Yeah.
Make production ambao wakiweka hand to hand na wimbo Justin Bieber wanasema yes, unaona. And then kitu kingine na originality. Tusigeze sana. Ujue kupay homage ni kitu kizuri. Na hiki nataka niwaambie pia watu. Nadhani miaka imepita ya kutosha kiasi kwamba sasa hivi tunatakiwa tuanze kuwa tunatumia nyimbo za wasanii wetu locally, tunazirevamp, tunazifanya vizuri na vionjo vyao zitoke.
Absolutely. Yeah. Kweli.
Angalia nani stability ya Ayra Starr, ametumia Awilo, unaona?
Awilo.
That's ni respect hiyo, lakini vile vile amepata hit from the Mwafrika mwenzake. So na sasa hivi sisi Mirabaa Bongo ipo. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi nilikuwa nafikiria yule Chantel, Su Chantel anakuwa anaimbaga na mimi kwenye my band na vocalist wangu.
Yeah.
Chantel anataka arudie wimbo wa Jide. Kwa hiyo inamaanisha as a writer ule wimbo akiimba kila kitu vile vile, hela ya mrabaa ya mwandishi inabidi iende kwa Jide. That's how our legends wataishi pia. Umenielewa? So huo originality utatusaidia kwa sababu kama wewe ukimgeza Asake au mwenyewe unasema Asake au Davido, utategemea vipi nyimbo yako itumiwe iwe sampled na Metro Boomin?
Yeah.
Lakini Tems anakuja juzi tu anaandika mziki mpya mwenyewe, nyimbo yake inakuwa sampled na Drake na Future, inashinda Grammy.
Yeah.
How are you going to win Grammy kama umechukua kitu cha mtu mwingine tayari? So not being original yenyewe inaturudisha nyuma. Je, pengine perhaps tuitumie singeli ndio iwe sound yetu?
Yeah, absolutely, absolutely.
We could actually do that as well.
No. Umeona ni post kitu jana, kuna wale wataperform kwenye Rocks Club ya Denmark na kina Kendrick Lamar.
Yes. Yeah, Denmark na yeah, can nani kwa mfano Sholo Mwamba anaperform Ujerumani, you see what I mean?
Yeah. And I imagine crowd ile wazungu tupu.
So stuff like that. Yeah, wazungu tu na anawapelekesha.
It's very possible.
So yeah, singeli could be our sound ambayo inaweza ika catch up na Afrobeat na amapiano kirahisi, au tutaifuse na amapiano na singeli, amapiano singeli na Afrobeat.
Yeah, man. Me by the way nimewekia challenge. Nadhani nitaanza kuifanya hivi karibuni. Nataka nitengeneze, niwe nyuma kama mtu wa mziki, tengeneze singeli lakini ambayo ina fusion ya R&B tamu, yani melodic singeli. Unajua singeli bado ni ule mziki ambao sio mtamu, unaona?
Yeah, yes.
Ehe. Kwa hiyo kuupa melody na nini na nini, au sio?
Melody.
Lakini mapigo ni yale yale, afu mtu aimbe something like that.
Yale yale. Aimbe.
I'm gonna do that.
That's gonna be dope. That's gonna be dope.
Yeah, man.
Yani tunaweza tukaitumia ile singeli tukafanya vitu vingi kama hivyo R&B, you could make hip hop, you could make na hip hop of course Professor Jay did it.
Yes. Moja kati ya ngoma nizipendazo.
Yes, ROMA na Baghdadi, okay.
Yeah.
That was actually a nice nani.
Yeah. Okay.
Yes.
Umejikuta kwenye ukishambuliwa sana wakati mwingine kutokana na huwaga ukalii kitu kimya.
Yeah.
Kama kuna kitu kimekwenda tofauti lazima utakiongelea, ama kama ni kupongeza unatoa maua.
Yeah.
Moja kati ya watu ambao siku zote washakuwa maadui, yani kwa sababu kazi na nini, na wakikejeli wakati mwingine kwamba una single gani na nini, ni ukiongea chochote kuhusiana na WCB, DIAMOND Platnumz na nini hivi, ushakutana na DIAMOND, kutano lilikuwaje?
Yeah. Mi yule nimekutana naye last time nimekutana naye mambo ya kuongeongea sana nilikuwa hapo zamani.
Yeah, okay.
Yeah. Na nimekutana naye moja zamani sana.
Okay.
Ilikuwa uzinduzi wa wimbo wa Shishi nadhani kwa na mchuku na mchuku ulifanyika Coco Beach pale.
Muda mrefu sana.
Yeah, but when I met him, maana tulikuwa tumewekwa meza moja ya Shishi, nikamwambia wewe vipi, nikamwambia bana wewe baba baba.
Yeah. Yeah.
Hapo hiyo mara ya mwisho kukutana naye. Kabla ya hapo nilikutana naye MJ Records wakati anatengeneza ile si kesho ilikuwa na actually nilimsaidia, alikuwa ni mfanyakazi wake anaumwa, mpiga picha wake zamani Hamish, rest in peace, kama unakumbuka alifariki
Yeah. Yeah. Oh, ndugu yangu kabisa. Yeah.
Hamish. Kwa hiyo anaumwa, nikamwambia mimi nitakusaidia kumpeleka, maana alikuwa anataka kuondoka, arudi huko afu ana kazi, nikamwambia mimi nitamsaidia, nitampeleka. So yeah, nikakutana naye pale, nikamsaidia hiyo hapa, nikampeleka Hamish kwa naumwa Mkijitonyama.
Yeah.
But after that nikutana naye pale kwa Shishi. Tulivyoongea nikamwambia na yeye kuna issue fulani, kuna kazi ndani nilikuwa nataka kufanya naye so something. Akaingia mfukoni akanipa business card. I appreciate it.
Yeah.
Mimi na business card hapo. No, ndio nazoka mbele, lakini it was like that was the only artist Kibongo Bongo alikuwa na business card mwaka 2014.
Business card.
I was like, this guy is going to reach far.
Ah. Yeah.
So and then after that of course he blew up na nini na kila kitu.
Yeah.
But vitu vingine ni hivi, kama mmealikwa sehemu anaingia na watu wake, wewe umekaa hapa mnapishana tu, hii fanya hivi tu basi, lakini I don't have any close proximity.
Uh-huh.
Nadhani club tushakuaga kipindi kile Omidimpo mie sini, lakini it's like after that I just sijakuwa na relationship naye.
Yeah. Oh, okay.
Ujue issue ikoje? Mimi kwale unaona sina matatizo na mtu yoyote kwanza kwenye industry, but hata kama wewe rafiki yangu vipi, ukifanya kitu ambacho mimi sioni ni sawa, nitasema kama unavyosema, it's like ni opinions, alafu ni kuwekana sawa.
Yeah. Yeah.
And then sometimes kuna watu wengine, unakumbuka kuna mwalimu yule alikuwa unaona kama anakuonea, kumbe anaona wewe una potential ya kufanya zaidi, lakini wewe unaichukulia poa, unaona.
Yeah. Labda utakuja kugundua baadaye.
Yeah, utakuja kugundua baadaye. Na mimi niko hapo, kwa mfano mimi nilikuwa mtundu sana shule, unaona, nilikuwa naharibu nazingua na walimu and they picking on me, lakini sasa hizi natamani nikutane na wale walimu kina Mkandawile wa chemistry, nani waambie bana, thank you, I'm sorry tena, sio tu thank you, I'm sorry, I didn't know what you meant, unaona, for me, unaona, and I really want to do that kwa mwalimu Mkandawile chemistry Loyola, so PCB Loyola, PCB Loyola.
Yeah. Yeah. Okay. Shule gani? Okay.
So it's like I want to do stuff like that, kwa sababu unakuja kushtukia kina Jokate, Jokate niko mbele yake, lakini kina Jokate ndio tumesoma Loyola.
Loyola classmate wako ni nani? Jokate, eh? Ah, okay.
Loyola tuko wengi tumesoma pale. So Langa Loyola. So wao unakuta sometimes, kwa mfano wao kama nilivyokuambia, hao wasanii wetu wakubwa wana potential na resources. I think they could do a lot more. Unaona? So sometimes unakuta nasema kitu sababu unaona, why are you doing this? You could actually do this, this and that. And why unadogosha vitu wakati sasa hivi ushafika stage hii? So sometimes waga my criticism comes from that angle ya kwamba I know and I'm sure and I know for a fact mnaweza mkafanya hivi.
Yeah.
Lakini vingine vinakuwa ni vya tasnia kijumla. I don't attack personality, bali na idea ya kitu.
Yeah. Yeah.
Unaona, tukio naliongelea kwamba kwa namna hiyo. Kwa hiyo waga I don't have any vendettas. Na kiukweli ukiangalia kuna wakati nyimbo TV ilifungiwa kwa ajili ya issue ya Gigi, nilimind walifungia wimbo wa Zuchu bila sababu, nilitetea, umeelewa?
Yeah, watetea sana.
Wakati watu wanasema wampigii kura BT, mimi nisema anabidi apigie kura kwa sababu tusichanganye mambo ya siasa na nini. So I've been on their side. Yani huwezi kusema kama mimi naga nakuga na nini na mbaya. Alafu vile vile Salam mimi niko naye karibu, Babu Tale niko naye karibu, so nafu na mheshimu na Mkubwa Fella.
Yeah.
So it's like it's nothing kwamba mimi nina kitu against now. One of my favorite artists ni Lava Lava.
Okay.
Yeah, so it's like, why would I have a personal vendetta against them? I do not. Lakini the same way ambayo unaweza nikaitilafiana na Nikki Mbishi ambaye ni mtu wangu wa karibu, same way nitahitilafiana na wao. And the same way, ingawa muone tukibishana social media, lakini mimi nabishanaga na AY, ni mtu wangu wa karibu sana. Nabishana na AY kuliko hata unavyoweza kufikiria.
Okay.
Lakini just because hatubishani mbele yenu, mnaweza mkafikiri kila kitu kiko sawa. Unaona?
Unajisikiaje pale ambapo unatoa hoja halafu watu wanakuattack kwa kutaka kukufanya ujisikie vibaya kwamba hauna single wewe, hauna hit song?
Personal. Yeah.
Hiyo nadhani ndio imekuwa fimbo kwako.
Imekuwa fimbo. Of course, mtu first of all utoa hoja alafu mtu akataki hivyo, tayari ameonyesha kwamba hana point.
Yeah. Hawezi kulumbana.
Rebuttal, kulumbana na hoja la hana point.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa sababu it's like unakuja kumtaka mtu personal first of all. Alafu what is a hit? Sababu tukiingia vizuri unasema mimi sina hit, mimi sina mega hit, but so do 1,000 other artists I want.
Okay.
Yeah, now you do not have to have a mega hit kuwa na music career. Sababu unasema sina hit, me I do have a music career. I have fans. I'm making money. I'm not making money kama Harmonize, but I'm still making money from what I'm doing. Unaelewa? So namuona kabisa huyo mtu they are shallow, sababu hata kwenye rap game mimi I have hits kwenye rap. Yaani unataka kuniambia Torati ya Mtaa, sababu the moment nimeshirikishwa kwenye Torati ya Mtaa, that's part of me. That song is part of me. Si ndio? Torati ya Mtaa haija hit.
Ile hit sana ile.
Yes, Kanda Maalum haja hit, Trading Bars haja hit. Mimi nimetoa album ya Kisimani na Push Bakora sijui na Nimezama, kila radio inacheza Trading Bars, niko na One The Incredible. Yaani nyimbo ambayo hata tukuitarajia ndio ikawa inasukuma album kuliko hata nyimbo ambazo kwa nataka si Bakora sijui Nimezama si kwa nini na Baraka the Prince. So it's like there are levels to hits. Unaona? Sababu rapa gani anaisogelea wimbo wa Darasa? Because he's a rapper ya muziki. Wasanii wanaoimba wenyewe usogelee kwa ukubwa ule wimbo. Kwa hiyo na wao wanaoniataka hivyo wanayo hit kama ya muziki ya Darasa. Au unataka kusema ule ndio ilikuwa hit ya kwanza Darasa? Au unaweza ukanifanyisha Too Much na Kama Unanipenda na Sikati Tamaa, unaweza kusema niko sawa level moja na muziki kama as far as hits.
No.
They are not.
No. Yeah.
So they are even levels to hits.
Yeah.
Kuna category na kuna levels kwenye hits. In the Money ya haya. Hizo ni hits kweli. Weusi wana nyimbo zimehit nyingi lakini sidhani kama wanaofikia Gere.
Yeah.
Gere ni balaa. Si ndio? So even hits, kuna regional, kuna demographical hits, kuna genre specific hits, kuna mega hits ile ambayo yani hadi kila mtoto, baba, bibi, nani, kila mtu anaujua. I don't have that big of a song. Lakini as long as I'm still doing music, pengine nitaweza kuwa nayo. Lakini hata nisipokuja kuwa nayo haimaanishi kwamba nitaacha kufanya muziki, nitaacha kupenda au sitonufaika na muziki. Umeelewa? So mtu mwenyewe akianza kuleta hiyo ya hits, first of all unamuona amekosa point na attack personal. Alafu pili hata hajui anachokiongelea kuhusu muziki. Kama huwezi kumfuata msanii, you know huna hit. I'm like, you can try to have a hit and not even have it. Alafu kuna mtu hata anaweza asijaribu na akawa nayo. One of the biggest songs zangu mimi hapa ninatokea da. Nimechukua big beat ya Wizkid, nimeimba Kiingereza na Kiswahili. Watu wanasema Kiingereza kiendi. That's one of my song ambao 60-75% nimeimba Kiingereza na bado umesogea kuliko nyimbo zangu nilizoimba Kiswahili tupu.
Okay.
Umeelewa? So na mimi nilitoa tu kama kwenye mixtape, pale nilikuwa sina habari. So anything can happen with music. You cannot sema hii ndo namna fulani, hii ndo namna fulani. There's no specific way ya muziki kufanya vizuri. Na hits zipo tu. When you start kujiwekea stress kutafuta hits, unapata stress kweli. No, lakini if you doing music kwa joy of it na malengo ambayo ulijiwekea mwenyewe, you can do music freely au utapata stress, unaona, na you can actually get that success ambayo unaitaka, kwa sababu huwezi kuiforce hit. Na watu wengi sana ambao walishai kupata hit kubwa wana that monkey on their back inawasumbua kuliko sisi ambao hatujawahi kuwa na wimbo mkubwa, kwa sababu ukipata hit kubwa afu kujiandaa, stress yako usichezee.
Yeah.
Na ni wachache sana wanajiandaa, watakusulubisha pia.
Na watu watakusurubisha. Yeah.
So it's not really nice. We want those hits, lakini tujiandae zije vizuri. Lakini hata kutokuwa na hits hakusababishi mimi nisiwe na opinion, kwa sababu hata wewe unanitania sina hits, wewe hiyo hits huna. Au kuseme wewe ni fundi seremala, mbona sijawahi kusikia mtu anakuongelea wewe kwenye kazi yako? Sababu mimi kazi yangu useme nimeshindwa kufanya hit, mbona mimi sikujui wewe kama banker? Sijawahi kusikia ukiongelewa kama mwekezaji. Mimi kwa mwekezaji nawasikia GSM, namsikia Rostam, si ndio bwana? Nilikuwa namsikia Mfuruki au ndo wawekezaji nawasikia, si ndio?
Yeah.
Mbona sijakusikia kwenye wekezaji? Au tuseme wewe ni mwakili msomi, mbona mimi namsikia Kibatala, namsikia Msando, si ndio? Mbona wewe sijawahi kusikia kwenye field yako? Wewe engineer umefanya nini?
Yeah.
Kwa sababu unanidogosha mimi na taaluma yangu ambayo at least you know me and you're talking about me.
Yeah.
I never heard of you. So what's the problem? Umeelewa hiyo maana yake?
Yeah, nimekuelewa.
Wewe mwandishi wa habari, mimi namjua Millard Ayo, mimi namjua Skywalker.
Yeah.
Sana namjua Skywalker, namjua Fred Bundala, naijua Simulizi NaSauti.
Yeah.
And those are three different products.
Yes.
Umeelewa? Sasa wewe umefanya nini? Unaona? Kwa hiyo wengine wakaja kumwambia, oh sijui nani yake ni Sauti za Busara. Wait, can you go to Sauti za Busara and at least do what I did?
Our big brother.
Yeah, Big Brother. Unaidogoza Big Brother wakati kila mtu alikuwa anaitamani. Hadi watu walikuwa wananidisi kwa sababu tu nimepata opportunity ya kwenda.
Yeah, TID nakumbuka.
Yeah, I remember.
Yeah.
Kuna watu wengine walikuwa wananiangalia kijicho hivyo na mind, unaelewa. So how are you going to diss me kwa nominated Kora? Niko na kina AKA Casper.
Yeah.
Unadisi vipi? So it's like, yani unakuwa unajionyesha wewe au jinko ulivyo. Na mimi waga sisumbuki sana kwa sababu gani? Wanaojua wanajua. If you know you know. Wala wanaojua wanakuwa wanajua. Kwa hiyo wana akili timamu wote, they already know wao wamewazidi.
Okay. Kuna wakati wanaona ligi Twitter, watu labda kusema 80% watu wako against na wewe na unaenda back and forth na nini.
Yeah.
Huwaga sikuoni ukitetereka kwa namna yote ile, na kwamba labda mwingine anaweza akashambuliwa wiki nzima hayupo sababu imempiga.
Yeah. Hayo. Umempiga.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya usitetereke na kusimamia msimamo wako?
Yeah, ujue first of all, kwa nini mimi kwanza waga najibugi watu?
Yeah.
Sijibu kila mtu, na siku hizi nimepunguza kumjibu kila mtu.
Ah, okay.
Lakini najibu wengi. Why najibu wengi? Napambania nadharia ya game. Mziki wetu Nadharia potofu ikisema, unajua kitu cha uongo kikisema mara nyingi inakuwa ukweli. So unakuta mimi ninachokifanya najaribu kuwaweka sawa watu wasiofahamu. Kumbuka tunadili na muziki ni kama biashara, Bongo ni kitu kigeni ujue. Lakini hata miaka 25, zaidi ya miaka 25.
Yeah.
Wamarekani huu mwaka sio wangapi wanafanya muziki kwenye tasnia yao. So it's like kujifananisha nao tutakuwa tunazingua. Na watu wetu kama hawajui hiyo nadharia ya tasnia ya muziki kama biashara, inamaanisha education wise au ku understand na kuelewa jinsi tunavyofanya na dynamics zake itakuwa ngumu. Kwa mimi ninachokuwa nafanya, napambania nadharia sahihi ambayo ndio itasababisha thamani yetu iwepo. Yaani kwa mfano, wewe unasikiza wimbo, unawezekana ukapenda tu beat. Hiyo beat ulivyopenda yako catchy, afu naye too much, too much, yako kakatosha.
Yeah.
Raka tumba, tumba, ukaja kwenye show yule ukamlipa.
Uh-huh.
Lakini siku nikikwambia wewe kwamba Disaster Vina, angalia pale ilivyosema hivi hivi hivi, mistari yake hivi hivi, ukasema eh bwana kweli. Siku Disaster akisema anafanya launch acoustic show, anakuja kufanya storytelling yake ile album yake, utakuja na yeye utamlipa. So mimi ninachokifanya, najenga nadharia ambazo zitaongeza thamani kwenye tasnia. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu najijua mimi ni small pond, fish kwenye pond. Lakini nikiongeza thamani ya tasnia kiujumla, hata mimi stake yangu ndani ya tasnia itakuwa. So kama benki ina kampuni ina hisa zake zinaiweka katika milioni value ya milioni 1, si ndio? Na mimi niko ndani na hisa 10%, kuna maanisha mimi nina 100,000 katika kampuni. Nikipambana hii kampuni ikakua ikawa milioni 10, inamaanisha mimi hapa 10% yangu inatoka kwenye 100,000 kuwa 1 million.
Inaongezeka, sio?
So mimi ukiona vile ninavyoongeaga, nasifia ngoma kali hata za msanii ambaye ni mdogo, unaona? Naongelea intricacy ya vitu vile vya ndani vya muziki ambavyo utasababisha wewe ujue kwamba Nikki Mbishi ni noma. Watu wanasema Jay-Z mkali. Hivi unajua kuna watu wanakuambia Jay-Z noma, nikikuuliza unoma wa Jay-Z hata hawajui.
Kweli.
Wanafuata tu ile hype ya kawaida, Beyonce, Jay-Z, nyimbo kali, off to the next one. Lakini nikwambia the intricacies, hivi vitu vya ndani vya sanaa, kwa sababu si msanii, so inamaanisha lazima awe na sanaa, ile art. Wengi hawaelewi kitu gani kimesababisha pale akawa vile. Umeelewa? So mimi nikikuwekea mezani utaelewa. So nikikwambia na huyu mkali utafuata. Umeelewa? So then thamani itaongezeka na mimi thamani yangu ndani, because now you will see kwamba na mimi na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi hawafanyi. And guess what? Media saizi hizi blog au hata za traditional zimewekeza kwenye kuongelea mastaa na vibweka, but not the art.
Yeah. Absolutely.
So now na ni trendy na there's nothing we can do about it. So now zamani mimi nilikuwa nasikiliza kipindi cha Bongo Flava, yani Gardner anavyoanza kumuongelea Kiuchila, akatoka wapi, sio akalala wapi, then akafukuzwa kwa sio ikawa hivi hivi, then akaingia studio akafanya hivi ule wimbo ule mstari anavyosema hivi, yani kwa lake by the time nikilala na ota unaingia unapigwa wewe ule wimbo unaupenda, yani usahau tena, unaona watu walikuwa nani.
Yeah.
Lakini mimi siku hizi nikiingia sehemu nahojiwa kama hata hiyo raba yako vipi, anakuambia kwamba hapa nimevalishwa na fulani na nini nini, yani anajinadi yeye na Instagram yake mtangazaji, alafu anaongelea bana, juzi tulikuwa huko na Gigy Money ilikuwaje? Umeelewa? Nobody is talking about ule wimbo pale ulimaanisha nini. Ulivyokuwa unasema siri ya mafanikio, kuna mstari unasema yupo anayekufa kwa kutoswa ndani, no, yupo anayekufa kwa kufa kwa kukosa maji, na mwingine kwa kutoswa ndani ya hayo hayo maji yanayotafutwa na mtu fulani. What did you mean there? Unaona? Vitu kama hivyo. Mtu aniulize sijui katika Kisimani, what did you mean Kisimani? Inamaanisha nini? Nikwambia wana kweli Kisimani kila siku maisha na yakabili. Kisimani vile vile nyumbani kwetu Konga kulikuwa kuna kisimani bondeni, kila mtu anakutana pale. Tunajua maji ni uhai, maisha ndio uhai wenyewe. So nilikuwa na pale ni advantage point, naona maisha mbalimbali. Maji hayo hayo ambayo mtu anafulia, mwingine alikuwa anapikia, mwingine anamwagilia bustani, mwingine anaoshea gari. Watu walikuwa na, that was the meeting point ya wachumba. So I saw life in different perspective Kisimani. Na ukisikiza album, I'm talking of different aspects na perspectives za maisha. So those kind of things, yani unasema, okay, this is an intelligent guy, I could actually nitamuita si BBC au kwa wapi akifanya vitu fulani, au nitamuita kuna makongamano. Unaona siku hizi mara nimeitwa kuongea huku, mara nini, it's because they are more to me than just the music na ile hey, hits.
Yeah, kweli.
Unaona sasa bahati mbaya media hazifanyi hiyo kazi, mimi nikaamua kuichukua because now music, na ndio maana hivyo I'm not even concerned about hits, even though I know what inaweza ikanitokea muda wowote, ni kwa sababu now my value kwenye industry imekuwa more than what just being an artist.
Yeah.
Kuna siku nilisemaga tu wimbo fulani mkali, kesho yake ukaingizwa kwenye playlist ya radio. So I was like, man, I have that much power, I'm going to use it wisely.
Yeah.
Yeah, kuhakikisha kwamba kila ninachokunani kinaongeza thamani kwa wenzangu ambao hawana hii nafasi ambayo mimi ninayo.
Ushawahi kukosolewa mpaka ikakuumiza kihisia?
Kihisia, I was disturbed, nilimind, lakini of course sio ile nani kukosolewa.
Yeah.
Mi napambana kuongeza tasnia thamani. Now, pengine maybe we could segue this word issue me na ROMA if you want to talk about it.
Yeah, absolutely. Let's talk about it.
Yeah, because people don't even understand this. Kurap kwa Kiingereza ni tatizo hapa nyumbani, ilikuwa huwezi kusogea. Hiyo narrative ilianza Kiingereza hapo. Kwanza Uni, shout out to Underground Soul, Kwanza Uni, Diplomats, they did that. Then hiyo ilivyoondoka, watoto wa Uswahilini walivyoanza kuimba na kuimba experiences za Uswahilini, ikageuka ikawa mziki wa local. So watu wa Kiingereza wote wakawa kwanza wakaenda mamtoni na wengine wakaanza kufanya shughuli zingine, kwa sababu wengi walikuwa come from middle class or if not upper class, ma IST, mawapi, watoto hivyo.
Yeah.
So ilivyorudi Uswahilini sasa, Temeke style ikaja na middle class wa Upanga ambao wanaweza wakaimba Kiswahili na watoto wa Sinza waongezeka, ni ile ikageuka game. Kutoboa inabidi uwe local. So hiyo nadharia ya kwamba Kiingereza hakina dili ndio ikawa imetawala. Lakini sasa hizi English medium school zipo Kimanzichana, zipo Ukonga, zipo Tabata, Sumbawanga, kila sehemu.
Na mtu wa kawaida tu, mtoto anasoma shule nzuri sana.
Mtu wa kawaida tu anaweza kuongea Kiingereza, anasoma shule nzuri kabisa. Yes. So inamaanisha kwamba understanding Kiingereza imekuwa kirahisi zaidi.
Absolutely. Yeah. Yes.
So hata sisi wasanii wetu wakiwa wanafanya bilingual, haitakiwi iwe kitu cha kumdiscourage mtu, lakini people were discouraged.
Yeah.
Kabla ya mimi, One na Vanessa Mdee, watu wote wanafanya bilingual walikuwa discouraged, kwa sababu kuna watu wengine wanaongea Kiingereza kuliko Kiswahili makwao hapa hapa Tanzania. Until mimi, Big Brother, Vanessa alivyotoka manini, One, Grace Matata, so, oh, inawezekana. Na ndio even the birth of TMI came.
Yeah.
Lakini sasa fursa za kibiashara, unasema huyu mkali, lakini bado fursa za biashara tukua hatupati. Umeona? Sasa mimi nimepambana tukapata fursa. Imekuja Castlelight CA Cypher. Unaona, ambayo ilikuwa inaweza kuzaa mambo mengine mengi. Tumerekodi nini ile baro nini nini, and then imekuja tunaweza kupata fursa. And then all of a sudden an artist, a fellow rapper, anakuja anasema, ah, wanaoimba ngeli wanaimba pumba tu, wanajificha tu nyuma ya lugha.
Yeah.
Imagine the timing of it.
Yeah.
Unaona, sasa mimi napambania narrative. Mtu ambaye yule ambaye ana followers mara 10 yangu kaongea hivyo, wafuasi wangapi ng'ombe watamfuata tu because kasema hivyo. And then why say now ambapo sisi ndo walau tumepata, nyinyi mmepiga mashow kama yote, mmefanya vitu kama vyote, mmehela kama zote. So I just asked, nikasema, bro, nani huyu anayeimba pumba kwa Kiingereza? Akasema wengi. Sasa wanaoimba kwanza wako wachache. Sasa wachache, wengi wachache, it's almost all of them. Yeah.
Yeah.
So I'm like, unless you targeted me labda, naona kwa sababu hivyo, lakini unaambia madogo, tuseme kama mimi niweke pembeni, kwa hao madogo wote, Pablo, Yeyo, Max, Benny Sofa, si ndio, Mike Toretto, HIM, Benny Sebo, mwenyeelewa, Clint. And it's like, oh wow, maka, those are the ones wanaochana ngeli, unaona, Brian Simba, wengi. Tuseme WAKAZI ndio wanaongoza kuimba pumba, hao wengine One Incredible.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? So I'm like, bro, who are you talking to? Oh, ni wengi. Asihitaji kutaja jina. So I was like, ah, nikaona kama vile umesumbuliwa na kafursa kadogo tu ambao watu umepambana nyie kila siku mnapewa fursa. Sisi hatujawahi kuitwa Fiesta, hatujawahi kuitwa Safi Festival, hatujawahi kuitwa sijui Tetemesha Iringa, hatujawahi kuitwa popote.
Yeah.
Kafursa kadogo kaka na kwa mimi nika mind. So that one ilinichukiza. Na mimi hapo ndo ni mind mara ya kwanza.
Okay. Okay.
Sasa fast forward hayo yote, kingine kilichoniuzi ni ile majuzi kabisa, because he reached out. So I was like, okay, kila siku tukibishana mambo mengine anatupa vijembe. I'm like, ah, mtoto wa Tanga wewe, haya sawa Mswahili.
Yeah.
But ile siku kwamba he reached out kwamba it was for a purpose, ana wimbo anataka watu mbalimbali muandikie, sikuwa peke yangu. So kwangu ni heshima. So I was like, poa, I participated kuna wimbo tumeandika nini nini fresh. Haya imeisha. Leo unakuja kwa heshima zote kama wewe, I respect what you do, ndo maana watu ambao I respect what they do ndio nime reach out kwa. So I'm like, well, this is respect and it's so good.
Yeah.
Alafu eti mimi naongelea tunashindana hoja mtandaoni 2 weeks ahead. Hoja zingine tunazihusiana na muziki wako wala wangu, alafu ghafla wewe unanitusi kama vile mimi sijui. I'm like, come on man. Then watu wanikejeli. I was like, okay, I don't care about other people, but I'm like, really bro? No, because I'm like, I could embarrass you if your ideas kuni embarrass. Mimi naweza nikaku embarrass. So those two things ndo ni kidogo nilichefuka.
Yeah.
And then sasa watu wengine ambao they don't know the backstory, mimi naonekana kama na attack. No, but mimi I'm always niko on defense kwa sababu sifiagi mimi, nasifia tasnia. Ila ukini attack mimi au come na nini. Ndio maana mtu akwambia sijui hujawahi kufanya show na post picha niko huku niko huku niko huku niko huku.
Yeah.
Nimefanya Big Brothers, nimefanya nini nini, na post clip na imba live, yani hivyo. So I will defend myself so to speak, lakini I don't talk about myself. But inatengenezwa nadharia kama waga I always talk about myself, which I do not.
Ulikuja ku crush pia ROMA kwenye Nipeni Maua, Maua Yangu.
Ulipata backlash sana kwa sababu ulikosoa wimbo kwamba haueleweki, yani nini jina la wimbo alisadifu yaliyoimbwa mle ndani. Backlash ilikuwa kubwa sana, nakumbuka tuliweka hiyo Instagram. Bado unasimamia msimamo ule ule kwamba huu wimbo haueleweki?
Well, okay, well, labda nikuulize wewe, labda kwa mfano it's like kuona hisi kuna kitu niongea cha uongo, the way nilivyo break down, because I broke it down, nilifanya analysis. Yeah, what was said na what was there in front of us.
Okay.
Uona hisi mimi kuna kitu niongea uongo?
Ubaya kwenye mziki tafsiri zinatofautianaga. Kwa labda mimi na wengine wanaweza kahisi labda ni uko poa.
Okay, sawa. Okay, first of all, why did I do that?
Okay.
First of all, ni kwamba kutokana na huo malumbano yetu ya kila siku, mimi nikiongelea nguo watu kuongea kati ya neno, sijui ikitokea vitu vigani kati ya neno.
Yeah. Yes.
Hayo yote hayo. Mashabiki wake alivyotoa ule wimbo, mimi I didn't care, mimi I wouldn't care. Kama unavyokuambia, nisipopenda kitu sikiongelei. Ninaongelea vitu ambavyo vinavipenda na ambavyo vizuri, ambavyo vitawapa watu thamani.
Penda. Yeah.
I don't go hata siku moja sijawahi kuingia kudiss nyimbo mbaya.
Okay.
Labda kwa mfano nikwambie hapa, mimi Ommy Dimpoz is a friend of mine. I didn't like his album.
Okay. Na hukusema.
Na sikusema, ndio nasema hapa kwa mara ya kwanza, I didn't like the album.
Yeah. Okay.
Naona some songs were nice. I thought it could, yani hapa ndo mara ya kwanza nasema I thought writing ingeweza kuwa even better.
Okay.
The writing, the production was quality, the event ya ku roll out. Yani nikaa nasema hivi, imagine ile EP ya Mbosso ndo ingefanyia ile roll out ya Ommy Dimpoz.
Oh, huh.
Umeelewa? Yeah, so I thought it could have been better, but that's a friend of mine, and then I don't sitaki kumdogosha, si ndio?
Yeah.
So I was like, you know what, I don't have to say anything. Vitu vibaya, I don't have to ingilia vitu vibaya vya watu, kwa sababu mimi shida yangu ni kukuza.
Yeah, absolutely.
Unaona, so tunafunika kombe mwanadamu apite, si ndio?
Yeah.
Kwa hata yeye na wimbo wake ungekuwa mzuri au mbaya, mimi I wouldn't have cared na ningenyamaza, na nilikuwa nimenyamaza.
Yeah.
Sasa kwa sababu hiyo ilikuwa ishazoeleka almost for a month, mimi na yeye tia neno tia neno tia neno tena, washabiki wake akawa wanani tweet mimi.
Uh-huh.
Sasa wewe watu wa Roma wakiniattack mimi, wewe uoni. It's until nikiwajibu ndio utaanza kuwaona. Kwa sasa wale mimi nimeamka wananisumbua, wanisumbua sasa WAKAZI atasema ni yeye WAKAZI. I was okay, let me give you something to talk about. Ndio nikamwambia bana, mbona mnanisumbua basi mnataka niongelee? Okay, here it is.
Okay.
Ndio niwape kichwa kufikirisha. So what did I say? Wimbo unaitwa Nipeni Maua Yangu, si ndio? Nipeni Maua Yangu kwa lugha ya kisanii au ya kimtaa, whatever that means, it's metaphor kumaanisha kwamba give me the respect I deserve, the props that I deserve based of what nilichokifanya.
Yeah.
Kwa mtu anakuwa ana demand respect, si ndio? Na mara nyingi inakuwa referred hiyo ni kwamba kabla sijafa or when I could not hear na nini, vitu kama hivyo. Sasa wimbo unaitwa Nipeni Maua, lakini kwenye cover nataka niangalie ile picha ya lugha ya picha inasemaje. Cover ndio umeweka jeneza. Ukiweka jeneza inamaanisha kwamba sijapewa maua tayari, kwa sababu you're already dead, you can even get the flowers. So hiyo ambiguity umeiona ya kwanza. So title ya wimbo na cover artistically vinakinzana. That was number one. Umenielewa?
Mm-hmm.
Hiyo ya kwanza. Pili, nikisikiliza chorus kama navyosema, unapewa maua wakati bado uko hai, lakini chorus anasema tunakupenda Roma, so which means you are already given the flowers. Umenielewa? Kwa hiyo it's like kumbe maua ushapewa. No, tunakupenda, rudi nyumbani, tunakupenda. Haiendani na title, which inawezekana unaweza wimbo ukawa tu artistic, unaona, ukawa una connect kwa something else, but chorus haiendani na title. Lakini vile vile content, nikasema the verses, maudhui ziko all over the place. Aongelee hayo maua na chorus haiongelei maua na content iko all over the place. He's not really asking for maua. And then anachokiongea kwenye content, which is typical Roma, he does that all the time, ni anaongelea vitu mbalimbali, political, social issues, which I do that as well, na Shemsi anafanya One Incredible Nikki, but yeah, ana is certain way ambao watu wanamuitaga wewe mzee wa magazeti, vichwa habari, but that's typical Roma, I don't mind, mimi naona fresh tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vitu vyake nikamwambia you are actually all over the place, so I can't even really follow, na iendani na title wala chorus. Alafu nikasemaje kwamba vile vile is too long. So kwa mimi nasema huyu jamaa amepanic kwamba hajaenda muda mrefu, so he has to pania kila kitu kusema na nini. So I was like, okay, the song is too long. Kama ndio wimbo wa kibiashara unapoteza replay value, because kibiashara sasa hizi, na unaangalia siku hizi mziki kama single ambao unaitarajia kuipush sana inakuwa hata less than 3 minutes, because mtu akisikiza mpaka mwisho anatamani rewind tena, alafu anaisikia tena, rewind tena. Kwa hiyo ule wimbo wako dakika 6, mwenzako mtu anakuwa ameusikia mara tatu. Those are 3 streams kwenye kufanya biashara ya pesa ya kisa hivi na digital nani.
So there's a reason why watu short attention span inasababisha nyimbo ziwe fupi na watu wasitoe album ya nyimbo 10 na watoe EP za nyimbo 5. Ile EP nyimbo 5, 6, 7 mtu anaweza kairudia mara kibao na watu wanapiga hela. Sababu ukiwa nyimbo dakika 5 na nyimbo dakika 2 ikasikizwa mara 3, hiyo mara 3 wewe dakika 5 mara 1 amesha kupiga bao. Umeelewa? So nikamwambia business wise that is not even a smart nani. But okay, na vile vile the way content ikiwa ndefu sana na ulichokiimba hakina replay value in itself anyway. Yani nikishasikiliza hamna kitu ambacho kinanisema ngoja nirudi tena. Ndio nishasikia nimemalizana nao. Umenielewa? So that but kingine, kwenye cover kajiandika tu Roma, nipeni maua yangu. Kuna sauti ya Abiudi hajamwandika pale kama featuring kwenye cover. Kama unamsaidia yule dogo, kwa nini usimbrand? Unaona? Alafu mimi knowing him sasa, kwa sababu ameshamtumia sana msanii wangu Atan. Na alikuwa amwandike kwenye cover, amweke kwenye video, unaona, amwandike featuring kwenye nyimbo, lakini sauti ya Atan ipo kuanzia Zimbabwe, sio na vitu gani hadi kaolewa za Rostam, sijui nini zote alikuwa anamtumia. Umeelewa? So I'm like, okay, are you really trying to help them or you just use them na kupata ile emotion effect kwa watu so that your thing could go. So I could talk about those things. Kwa nikasema okay, ngoja niseme hivyo vitu alafu sasa nyie nendeni kusema kama nimesema vibaya, lakini that's the truth. So mtu yote akikaa anaifikiria anaelewa, yeah, actually I was actually right. But I wasn't going to say all that until they attack me. So I always have negative things to say about people. Kama ambavyo people have negative things to say about me. Au mimi na uwezo wa kujikosoa mwenyewe.
Okay. Okay.
Najua mapungufu yangu kwenye area gani gani gani, and I'm working on them every day.
Okay.
Na nikiamua kujikosoa naweza nikajikosoa.
Kwa hiyo wewe na Roma sasa hivi ni personal kwamba like kuna chuki kabisa.
Sasa I wouldn't really call it personal.
Yeah.
Unaona. Ingawa, and it's like he's now, it's not my favorite like that, yani kiivo. And then I'm not going to diss him on social media or talk to him on social media tena.
Yeah.
If I say something, probably it's going to be in one of the Baby Berry albums, maybe. Kwa sababu watu wengi was like, okay, if you are MC, you prove your skill. Unaona, rest in peace Godzilla.
Okay.
Kipindi kile mimi na yeye tulitafiana tena bila sababu.
Yeah.
I had to prove myself kwa sababu watu walikuwa wananitaka. Godzilla had more fans than me. No, and then everybody, because he had bigger songs than me, they believed me. He was untouchable. I could not touch him. I had to prove otherwise because that was a perfect opportunity.
Yeah.
Unaona? So I know Roma can't mess with me. I know lyrical.
Swali ambalo lilokuja back to back battle, wewe na Roma.
He cannot battle. Hawezi kubattle kwanza hawezi.
Huh?
Yani ile kusema battle rap, he cannot do that.
Okay. Yeah.
Na tuende nyimbo si kuanza kudisiana hivi back and forth.
Yeah.
He cannot. We Shishi aliwakalisha wewe anataka kuja kushindana mimi. Shishi aliwakalisha wale walimuingilia, wale alikuwa anaenda kula ukoko kwake, wakamchokoza Shishi. Shishi akatoa dude akawakalisha. Sasa wewe Shishi anakalisha unaenda kudili na mimi. Unaona, unakalisha unazoea na Shishi. Ukija kwangu you better Shishi.
Kuna wakati watu walikumock sana wakachukua clip fulani ulitaka kupiga freestyle Times FM nadhani.
Yeah.
Hiyo ulikuwa ulichukuliaje?
Na sasa ujue I don't take anything. Of course, tuko katika era ya memes na vichekesho.
Yeah.
Those are funny things. Unaona?
Okay.
So mtu anaweza akachukua kipande kako kana hivi aga si aga aga aga. It's funny as hell, unaona? So but pale nilikuwa nimekasirika ujue. Because tulikuwa tumekorofishana kwenye mitandao, alafu mimi nimeitwa kwenye interview. Kwa mimi niko serious kwenda kuongelea muziki wangu. Nafika nakuta Zila yupo, kamaliza kuongea mambo yake, alafu tunaogombe.
Yeah. Wakati ule mna ugomvi. Yeah.
Kamaliza kuongea, alafu yeye anataka kurap, mimi nafika nataka nihojiwe niongee mambo ya maana. Tulikuwa tuna mimi na my brother tulikuwa tumeanzisha kitu, website inaitwa Bongo VIP, it's still in the works by the way. So ambayo ilikuwa kama social media site.
Okay.
Nilikuwa I was ready to talk about that. Then nilikuwa nimetoa mixtape, tumetoa Sito Attentat, tumetoa CUT, niko dakika moja na Grace Matata. Yaani vitu vilikuwa vimejipanga. I'm like, so jamani nafika na nasema ni rap wakati mimi I want to talk. Yeye kishamaliza interview, kishaongea, anachomaliza anataka kurap tu. So I was like, bro, what's up? So it's a nuisance. And then me, I did not want kwenda kuanza kushindana kurap. Unaona, because I was like, I want to talk about things, and then I didn't want to kubattle, unaona, because nilikuwa nakwepa hizi, kwa sababu kama tunajenga hip hop pamoja, why kubattle hivi tunaanza kubomoana wenyewe kwa wenyewe? I hate that. Unaona, na there are several times I could have gone to battle with Nash MC, I could have gone to battle with Nikki Mbishi, I could have gone to battle with one, lakini it's like I'm not, it's not worth it, haina value.
Yeah.
Kwa hiyo sasa pale ile it's like I was like, You trying to shine though. Nikamwambia, "Wait, what you trying to shine? I mean, I got a lot of mixtape, I got a lot of freestyles in so that was that. So kigugumizi kilikuja wakati I'm trying to like, what the F are you talking about, bro? No, yeah. But mwisho wa siku nasema, okay, basi kama unataka rap, we'll rap. And I rapped.
Okay.
Kwani I didn't rap? Somebody should post the whole thing.
Yeah, the whole thing.
Yeah, I effing rapped.
Yeah.
Yeah, I can do my thing.
Kama wanavyosema adui yako mtafutie picha mbaya au nini nini.
Picha mbaya.
So hicho ndicho ambacho alikifanya.
Lakini sasa that to me was funny. Au kama kuna mshikaji anaitwa Big 00647 alienda akatengeneza nimebeba gunia kufingia na gombea ubunge, alafu kuna tracklist ya album ugaibuni si nini. That was funny.
Napikwa.
Yeah, big quiet. So that was funny. And as an artist, you should always be able to engage na watu na take a joke.
Ilikuwa funny sana. Yeah.
I mean, you cannot be out here joking na unachokoza watu alafu you cannot take a joke. I can always take a joke.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, ulikuwa na back and forth pia na Ramadi. Yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na nini? Wake ilikuwa noma pia.
That was the most ridiculous thing I ever heard, because that was very ridiculous.
Huh?
Mimi na Ramadi tulikuwa hatuna closeness yoyote.
Okay.
So he said some cryptic things, and then I was like, okay, who are you talking about? Are you talking about me? Because if you really want to talk to me, you can say me. Kila tatizo na wewe nakwambia.
Eh.
Yeah, me si hold back. So I was like, it was very cryptic, and then he started attacking. So I was like, okay, the reason me I could not attack him, na hata kwa nini Roma pia, reason waga reluctant kwa attack ni watu ambao wako karibu na watu wangu.
Okay.
Unaona? Specifically at Lady Jaydee. Lady Jaydee is my sister. So I'm like, ah, rafiki zake Jide.
Yeah, now.
You know, so I'm like, okay, why should I attack them in awkward moment?
Yes.
Because I know nitakutana nao any moment na nini. So I was like, what is this? Kona refrain. Yani najizuia. Hata kuna kipindi kwa mfano S, you know S Lavi. Alikuwa kwenye timu ya Alikiba ni S is a close friend of mine, and I knew S because through Jokate.
Yeah, wa Alikiba.
Ni cousin wa Jokate.
Eh.
So kuna hata mimi S yule hana habari. Yaani S naye anakuchana tu yani muda wote hajali.
Ah, hatari sana.
Sasa mimi na yeye tuko very close, lakini S hajawahi kuogopa kutoa opinion yake against me. Na mimi sijawahi kuogopa kutoa opinion yangu against yeye.
Eh. Okay.
Lakini sometimes tuna alafu tunarudisha kazi. Sasa sometimes inafika kipindi sasa, sasa nikiongea mimi namwangaliaje S, namwangaliaje Martin? Yani it's like if I mean Jojo na Martin kama nimemdisrespect ndugu yao.
Yeah.
So I refrain, nakuja kusema kwamba these things are not personal, she's just airing her opinion kama mimi ninavyo air. And the respect is always there. By the way, zawadi yako ya Faransa ipo, sijakutafuta tu. Unaona? So issue kama hiyo unakuwa sema Samia, how do I disrespect Ramadi? First of all, I like him. He's one of the few artists of R&B all time. Umeelewa? Tulishai kuwaga na Terence, Mr. Paul, si ndio? Kwenye R&B, lakini yeye alikuja akasimama for a great moment. Nobody took that before kina Ben Pol kuja and all that.
Yeah.
So I'm like, we respect him. Kuna community ya hip hop tena ndio hivyo zaidi.
Sana.
So I'm like, okay, why would I disrespect him? And then mimi sijamkosea chochote. Umeelewa? But I don't know, sometimes watu wanakuwa na nini. Sasa nikutana naye kwa ajili ya we talk na nini, lakini I wasn't even shy to tell him what was your issue. You know?
Ah, uliongea naye?
Of course, yeah, because I'm like, I don't have an issue with you. Yeah, and then I don't know if he wants me to talk about this, lakini mimi sikuiona, yani sababu yake haikuwa na mashiko.
Akasemaje? Ah, okay. Okay.
Yeah, but I'm like, I understand sometimes people, sababu ujue kuna kipindi fulani hata kuna wasanii wengine kwa wanani mind. Kuna magrupu yetu ya wasanii ile wanasema, mzee wa kiki. Na kutoka mfano mimi nimeenda Twitter nimejiongelea sijui sijapenda Faitoto si kitu gani. Kinageuka taarifa habari na kila kitu.
Yeah.
Alafu mtu katoa wimbo wake aongelee inaongelewa mimi na hivyo. So inaonekana kama vile nimefanya makusudi au mimi nataka kiki tu. Mimi najiongelea kama mtu yote hivyo kwa haki ya kuongea. Lakini kikigeuka habari it's not my problem.
Yeah.
Sasa kuna watu wengine wanaona huyu anatafuta kiki. Kwa sometimes wengine anaamua kutia neno tu na yeye aingie kwenye that mess of nani. And the same thing Tidi did that. Kwa mfano when Tidi dissed me kuhusu ile Big Brother sasa ataenda kufurahisha makofi yake. Tidi had no heel. Alikuwa hamaanishi vibaya. Ni kwamba sasa mimi sijaenda Big Brother, alafu hamna ananiongelea. Nafanyaje na mimi niwepo? Na nafanyaje hivyo mara nyingi.
Yeah.
So it's ni tactic ya kibiashara pia. Unaona? So I was like, hey, maybe that's what it was.
Okay.
No, nah, I don't have any problem with that.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni rapper gani unamwogopa kwamba kama ni back to back, kama ni battle, kama ni mistari kwa mistari, nani?
Okay.
Eh.
Mistari kwa mistari.
Eh.
Wako baadhi. Nikki Mbishi.
Okay.
Nikki Mbishi is dope.
Hatari.
One Day Incredible. Kuna Fresh Like Pablo.
Ah.
Aish, that kid.
Eh.
He's super talented. Fresh Like and then I would say Max. Ujue Max, first when I heard Max, I was like, man, huyu jamaa ana passion ya muziki.
Eh.
And then akafanya vitu very nice, my wordplay. And then siku moja akaja aka reinvent the wordplay alifanya, akaifanya zaidi. And that same day nikamwambia, from now on you're going to be work ethic.
Okay.
And the reason also was I was like, man, kwa kipaji hicho nacho huyu na passion alionayo, Akijua hii game afu game ikampiga huyu, atakuwa discouraged vibaya sana. Yani I was like, man, he need to be guided by mtu ambaye aishapitia mamishale mishale haya na ambaye yuko tayari hata kama mambo hayato pan out the way unavyofikiria, bado utakuwa uko poa, kwamba ukiwa una hiyo song kubwa au hujapata masomo makubwa, bado you know I can do it na I'm dope, unaona? So that's why I wanted to embrace him. Video, ukiangalia video ya CGT unamuona Max yuko pale. Toka zamani show nilimpandishaga nyama choma, nipanda show nikampandisha, unaona? So it's kind of like I saw me in him kwenye Max. But then Pablo is a problem, fresh like Pablo, yeah, fresh like aka Pablo, Lyrical Lover, Bar City baby.
Pablo, huh? Yeah. Yeah. Huh?
Oh my goodness.
Huh?
Huyu jamaa mnyama, mnyama sana. Na ana potential, si na CC, CA Reese, si nani, hao wote anaweza kukaa wote.
Yeah.
Yani ana bonge moja la potential. Yani it's like, man, hela zangu zikikaa tu vizuri hapa mtasikia nimemsign. So I like those Pablo Max and then Nikki One and then who else hapo? Of course, one of the artists mwingine ambaye ana bonge moja la potential ni my member wangu kwenye group la SSK ambaye ni PDMC, because P ana relate na demographic zote.
Oh yeah.
He could do things very well, ana lafudhi nzuri sana, he knows how to articulate his music na message complex ikawa very simple kaielewa. Lakini vile vile kwa mfano, of course he had that thing ni Nikimbishi, he proved we could be a battle. Unajua wago kimya mpole, so we didn't know he had that in him, so which means he had that dog in him.
Yeah, sawa.
Sasa imagine akiwa alafu na skill alionayo, unaona, na aggressiveness ikiwepo, pia has a potential of kufanya vizuri sana.
Okay.
So skill wise iko poa, but as far as skill, kwa mfano kuna mtu anaitwa Disaster pia.
Yeah. Nitaka nikuulize kuhusu Disaster Vina.
Yes, man, he's very skilled. He's very skilled. Nyimbo za Disaster nadhani as watu wengi hawazitani, yani hajafanyiwa justice kwa sababu nyimbo zake zile zinahitaji visualization.
Yeah.
Zikifanyiwa video na storytelling ya maana based on what he did, oh my goodness. Yeah, hata angekuwa mbali sana.
Ulionaje ile battle yake na Rapture?
Oh, that was nice. That was nice. Okay.
Ah, unadhani nani aliibuka mshindi pale?
Mi nadhani Disaster aliibuka mshindi, lakini isingekuwa hivyo kama Rapture angetaka.
Okay.
Kwa sababu mi the way nilivyokuwa naiangalia, first of all nilikuwa nafurahia kwa sababu ilirudisha tena minong'ono ya hip hop.
Yeah.
Talkability yetu. Alafu ni kwamba ilikuwa opportunity ya Rapture. Rapture mi namjua kabla hajaja Dar es Salaam. Unaona?
Wakati kwa Shy Town.
Shy Town. Nikashangaa kuna mtoto anachana na post vitu kusema mtoto wa work ethic ya WAKAZI kaitoa wapi?
Yeah.
And then siku moja naambia, wewe bro vipi uko wapi? Niko Shinyanga. Sema what? Nikasema sasa mimi nina madogo wako da hapo kaka nisaidie, hamna wanafanya. Alafu huko Shinyanga unafanya unyama hivi. Nikasema mtoto atafika mbali. And then siku moja akaniambia yeye nataka kuja da, yeye nakuja, nikamwambia ukifika nicheki, akanicheki nini tukaongee. Akaniambia no, I'm trying to go to a either niende the industry or Real au niende Mde Music au niende Bongo Records. And I was like, yeah, I think Bongo Records is a better home because P is nobody better as far as sound na nini nini. And then right now P doesn't have msanii ambaye anamnanii, unaona, anamsimamia kivile, kwa hiyo you will be a priority. Ukienda huku na huku you're not going to be a priority. Na akasema yeye mwenyewe kwa he was leaning towards that, and then of course akaenda. And then he called me baadaye akaniambia bwana, kana I'm preparing my album, naomba kaka uje uingize verse. Nilivyoenda kuingiza verse, kuna wimbo mmoja pia kanisikilizisha, sasa dogo kakutaja kabisa hapa nini ukarimu ulionyesha. Sasa I was like, man, this is a nice kid. Sasa watu wengi mafanikio aliyoyapata Rapture na jina lilivyokuwa, everybody thought kwamba it's because ya P-Funk.
Okay. Kama kabebwa.
Lakini mimi kabebwa. So he was not getting respect kwenye game Rapture. He was not, trust me. Nyuma pazia kwenye hizi community zetu, Rapture alikuwa hapati respect.
Yeah.
Na mimi nikimuona naona kabisa ana kitu na vivile na ile njaa ya kumfikisha sehemu. So I always felt bad kuona kwa nini watu wanamchukulia kama anabebwa. Unaona, sasa alivyoamua kutoka kwenye shell kuja kusema sasa niko na nini hivi na kuanza kuchukua vitu kihisia, I was like, okay, now this is right.
Okay.
So win or lose, win or lose, he has his respect, man. Unajua kuna mtu mkishapigana hata kama akikupiga baadaye ndo mnakuwa marafiki.
Yeah, dogo noma.
So now watu sasa hata kama ameshindwa ile, lakini now you will respect him because he went against a giant.
Yeah. Yeah, man.
And there was a possibility, and sasa hizo ziko hivyo, mimi ugomvi kwenye uso, afu mimi Disaster kwanza I'm actually closer to Disaster than him.
Ah, okay.
Yeah, Disaster nenda kuaga naye studio, mimi sikaagi studio na Rapture. Disaster tunakuaga studio cause Ringo producer wetu wote.
Yeah. Okay.
So I'm like, siwezi kumfundisha huyu ambisi huyu au kumfundisha huyu, lakini I'm like, okay babu, mimi ninavyoliona hili game likienda hivi, naona kwa sababu kwa mfano Disaster is too good. He didn't have to do a very long song kuma Tack Dog. Kama unakumbuka Jay-Z alimdisi Nas na Prodigy.
Okay.
Alafu akasema, "And all you other niggas going against Jigga, you only get half a bar. F ya niggas." Yani nyie watoto mimi. F ya.
Amstahili nyimbo.
Yeah. Kwa nini nipoteze muda na nyie?
Yeah.
So angeweza kumtweet hivyo Rapcha.
Okay.
So but he went too long. So I'm a panic. Unaona? And then alivyorudi ndo ikawa even longer. So I'm like, kwangu mimi ninavyoijua battle, because me I've been to battles.
Yeah. Yeah, man.
Ninavyoijua battle, I could have attacked him in a certain way ambayo yani kwamba ingemsababisha panic even more. In that way sasa respect ungekuwa kubwa zaidi. Lakini sasa alipoiachia game ni kwamba watu wakaanza kumtania Cosmas. I'm like, oh, Cosmas, kumuita Cosmas, that's his name. Nakumbuka Rick Ross alivyomuita 50 Curtis, ya next album akaiita Curtis.
Yeah.
That's me, I'm Curtis.
Yeah. Ndio jina langu.
That's my name. Afu sio jina la kimiushe, jina langu la maana kabisa.
Yeah.
So I'm like, ingeweza kuona the other way, even though Disaster is not losing that battle. Disaster is too good, but I'm like, angeweza kui prolong in a namna ambayo ikamwongezea respect yeye zaidi.
Yeah.
But win or lose, we will respect him more.
Okay. Rapture. Yeah.
Rapcha. Na mimi nimefurahia kwamba he attacked a giant like that. Yeah.
Neno zuri sana. Kwa hiyo maana Disaster ni giant sana.
Yeah.
Na mdogo alionyesha ubishi sana.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, man. Yeah.
Oh yeah.
Okay, kuna siku ulitweet ukasema industry kama haiwapi heshima inayostahili nani Joh Makini na Darasa. Ulimaanisha nini? Watu wengine wali, of course kama kawaida tweet zako zinaletaga mjadala mkubwa.
Kawaida. Nataka mjadala.
Na by the way, wewe ni story maker mzuri sana by the way.
Ah, okay, appreciate, man.
I'm telling you, yani tweet yako ukiandika kitu sisi tunapiga views sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, una hiyo una nini?
Okay.
Una hiyo thamani sasa hivi kwamba kauli yako wewe ni habari kubwa sana.
Ah, okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Na natakiwa niitumie vizuri sasa for the positive.
Absolutely, usitumie vibaya kama ulivyosema.
Yes, vibaya. Ah, ujue ile nilichokisema pale ndio hivyo. Yaani kuna vitu fulani kidogo tu mtu asipoelewa anaweza kani. Kwa mfano nilisema, sikusema industry, nilisema hip hop community.
Yeah. Hip hop community. Yes, hip hop community.
Rappers, producers wa hip hop, yani sisi ambao tunahusika na hip hop moja kwa moja, hatuwa respect.
Yeah.
Kwanza we hatuwachukulii kama ni wenzetu. Na why sasa tunafanya hivyo? I mean, is Joh Makini not hip hop?
Yeah. Hip hop kabisa.
Kabisa kabisa. Rapcha yule kwanza ndio Rapcha mwenyewe original, si ndio?
Yeah. Kuna dude moja kanisikiliza juzi la majani, hatari.
Unaona, so is Darasa not hip hop?
Yeah, hip hop kabisa. Yeah.
Kabisa, unaona. Na naongelea vitu ambavyo vinagusa watu kabisa, is MCing.
Yeah.
So just because they ended up getting commercial success ya iliyopitiliza and they have ngoma ambazo ziko very commercial, haimaanishi kwamba they are no longer hip hop. Na sometimes sisi tunakejeliwa hip hop kama hatupo, alafu tunasahau the biggest artists, some of the biggest artists kwenye industry, they are hip hop artists. Wewe in the last 6 years kuna wimbo mkubwa zaidi ya muziki Tanzania?
Hakuna. Kwa ile magnitude iliyokuwa nayo ilikuwa noma.
In the last 6 years, magnitude ya ule wimbo hakuna, miaka 6, 7, hata 8 pengine, kwa sababu nyimbo iliyokaribia muziki Iokote, Ngwangwaru labda, Ngwangwaru, Iokote, I don't know man.
Never. Yeah. Ni za kuhesabu.
Tunahesabu really, tunahesabu nyimbo kubwa ile kama tunasema utu, I don't need know if kama utu hata ilifikia hapo.
Yeah. Kwa muziki ni namba nyingine kabisa.
Muziki iko tatizo mwanangu.
Yeah.
Yaani sababu kabla ya muziki hapo nadhani
Kwa sababu muziki ilikuwa ni kama vile number one ya DIAMOND.
number one, sasa actually hata not even number one, maybe number one remix more of ya haya Lady Jaydee.
Yeah. Okay. Yes. Okay.
Umenielewa? Ya haya Lady Jaydee hii that was ile ilikuwa tatizo. Umeona? So stuff magnitude hiyo and number one remix ya Siri, that made a lot of splash. Unaona? So it's like ni mtu wetu, kwa hiyo tunatakiwa tujivunie kitu kama hicho. Unaona? Sasa tukiwa tunamtenga hivyo inakuwa kwanza it's poor. Hawajali kwanza, Joe hajali na Darasa hajali. Ni sisi tu tunajipunguzia thamani yetu na kupata nguvu ya kusema sasa twendeni forward wote kama hip hop cause tuko vizuri.
Yeah.
So ile community ya hip hop inakuwa inakosea inapokuwa inafanya hivyo. Na nataka hivyo kwa experience, sababu unaweza kuwa umekaa unaongea watu mnaongea nini alafu wana disregard kabisa yani.
Yeah, kabisa. Nimeshaiona hiyo mara nyingi.
Wakati mara kibao I'm like, no, these are our people, they are doing great.
Yeah.
Perhaps tukifanya something with them, naona itatusogeza zaidi. Kwa mfano Joh Makini amempa collaboration Benny Sofa before even I gave Benny Sofa. Benny Sofa mdogo wangu kabisa, Tema Yai.
Okay.
Waga mara nyingi nampa shavu Maxi, Fresh like kina Tareto na nini, yeye kumpa shavu lake yeye hata nyimbo yake. Joh Makini kampa even before me. That's the biggest cosign we will ever get from a rapper Tanzania. Yani kama sio Fid Q, Joh Makini, FA.
Who else will give you a cosign like that? So he's very hip hop. Yani ni kitu cha kurespect sana kile.
Unahisi wanaonewa wivu labda.
Sasa hiyo wivu inakuwa iko pale. Alafu na vivyo kwa sababu gani?
Yeah.
Hip hop na yenyewe si kama hivyo, ina desturi zake. Unaona? Kwamba kuna namna hii ya kufanya kidesturi. Sio lazima kama ndio the only way, lakini desturi zake. Sasa ukifanya vitu vya aina fulani ndio muda mrefu watu wanahisi kama vile umetoka. Ndio tunachanganyaga desturi na misingi mara all the time. Unaona, nguzo, misingi, desturi na mazoea tunayachanganya when it comes to hip hop slash rap. Unaona, na hii society yetu jinsi ilivyo. Na kuwa hip hop, it doesn't have to involve rapping. How you live ni hip hop. So kama unaishi ki hip hop, na wewe ni hip hop hata kama rap. Na ndio maana kuna watu wanafanya graffiti ni hip hop, kina Kalasinga wale. Well, that's hip hop, graffiti stuff. Watu wanafanya ma breakdance wale, na they're hip hop as well. Unaona, the DJs, they're hip hop, kina Pac nani, they're hip hop as well. So sio kitu kizuri na tunabidi tukiangalie. Unaona, kuhakikisha kama let's give everybody their props ambayo anastahili, na mtu wa community yetu tumuembrace.
Yeah.
Unaona, kwa mfano hata Temayai Nation ni watu wote wanafanya kwa Kiingereza au Kiingereza na Kiswahili. Unaona, you don't really have to identify kama sehemu ya group, lakini as long as you do that you should be part of it. Na mimi nilikuwa nawaambia watu Temayai, Rosary is Temayai.
Yeah, kabisa.
Even though hatufanyi naye nani simu, actually she should be invited even to the group.
Lakini ni mayai kabisa hiyo.
Unaona, kwa sababu imagine Rosalie angekuwa na rep t-shirt ya Temayai au na Temayai, ingeipa thamani because she's one of the bilingual artists ambao wametoboa ile kiukubwa ukubwa.
Yes.
So by default she is, lakini hata kama aji-involve haimaanishi sio. Sasa kwa mfano mtu kama Grace Matata, she's Temayai na tuko naye kwenye magroup. Unaona, even though hajihusishi na hao madogo kana rap nao kila siku, lakini na I do bilingual stuff and these kids are nice. Na anawapaga mashavu kina Chantel, kina Naomisia, anawapa mashavu kwenye show zake zile za Coffee House session wapi akiwa nani, anawapa mashavu pia.
Okay.
So those kind of things. Kwa community yetu sometimes inabagua kutokana kwamba watu wanahisi namna hii ndio the only way, wakati actually it's not that.